Omeche okas ng'alek anan omeche fitina? Ameche oboiboitu amu kakebwa kiteche chepyosok rani kotekokis. Okase anan mokase? Kikoimak biywet nemi yu nekekuren Natembea, ataenda nyumbani yeye. Aende asiende? Yule mkora amenyanyasa watu wetu hapa, ataenda nyumbani. Ataenda ama hataenda? Hebu niangalie mkono ya watu Trans Nzoia hapa. Wale wanazoea ukabila nusu nusu, tuambie namna gani? Washindwe wasishindwe? Kakebwa Trans Nzoia kaa. Kakebwa nyeketechak ak ketelelsak akwek. Ak ameche nyate kotatech sukulishek Trans Nzoia yu. Okase anan mokase? Kikwo let koretab Cherangany, lakini kilenchini Mungu kongoi amu kimitei. Omeche ketech anan makitech? Tujenge tusijenge? Nyinyi mumeweka amani, watu ya Trans Nzoia munaishi kwa amani, watu ya Cherangany munaishi watu wote. Na ile kitu tunataka kama Wakenya ni amani. Amani ikifika, watu watafanya kazi yao. Hapa Trans Nzoia ni mahali ya ukulima. Hapa Trans Nzoia tunauliza serikali iweke bei ya sawasawa ili wakulima wakivuna mazao yao wawe na bei ya kutosha kwa wakati ya ukulima. Ni sawa, si sawa? Na wakati wakulima wanafanya hivyo, sisi tunauliza na kushukuru rais kwa sababu ameteremsha fertilizer. Ile tunataka ni kwamba National Cereals Board iweze kufungua kila vijiji ili wakulima wapeleke mazao yao kutumia pikipiki. Wale watu wananyanyasa wakulima, sisi tunawapatia warning kwamba mkulima akiboreka, Kenya inashiba. Na Trans Nzoia ndio mahali chakula inatoka, mahali afya ya Wakenya inatoka. Na nyinyi tunawategemea nyinyi, sio? Nyinyi, jambo la pili ni kwamba mambo ya SHA, nyinyi msidanganywe na wenye pesa. Hakikisheni mmeregister SHA ili wasaidie kule mashinani. Hiyo ndio maneno tumekuja. Na leo kwa sababu ya huyu mama, mama ambaye anatembea Kenya, mama ambaye amechakua kuchakua asiwe mkabila. Huyu mama Siyoi anatosha, atoshi huyu mama? Anatosha, atoshi? Aendelee, asiendelee? Huyu mama tunamwamini kwa sababu yeye ni Mkenya sawa sawa. Licha yeye kwamba aliolewa na mtu wa kutoka magharibi, yeye ni Mkenya, anapenda amani. Huyu mama ako sawa, si sawa? Aendelee, asiendelee? Akifika hapa ameleta Kenya mzima ili wamama ya Trans Nzoia wapate kuwa na nafasi. Na leo mimi nimemletea milioni 1 kujenga wamama ya Trans Nzoia. Wamama hoye! Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni kazi, si kazi? Wale wa fitina tuwaambie wafanye namna gani? Washindwe, wasishindwe? Imagine wewe umepatiwa nafasi kuwa gavana, badala ya kusaidia watu, wewe unaambia tawe. Hiyo tawe shetani ashindwe. Atashindwa, atashindwa? Wewe badala ya kusaidia watu ya Cherangany unawapakua kwamba hawa ni Wakalenjin. Sisi tunakuambia wewe, hawa ambaye unawapakua walichagua mjumbe ambaye ni Mluhya. Hawakuona Uluhya, waliona kiongozi. Ule anahubiri ukabila hapa Cherangany, nyinyi watu ya Cherangany nataka niwaulize. Mnataka mtu ya chuki ama ya kazi? Mtu ya chuki ama kazi? Ati anatuambia hapa Cherangany hatuwezi kanyaga. Sisi tuko wapi sasa? Kimi Cherangany anan makimi? Tuko ama hatuko? Hebu weka mkono namna hii niangalie watu ya Cherangany. Yeye hawezi kututisha bwana yeye. Kenya ni ya watu wote na lazima tuishi na amani. Na waache kutisha watu wetu. Na tutawafanyia kazi. Tufanye tusifanye? Tuendelee. Hatuwezi kutishwa na yeye. Sisi tumemshika mama. Mimi nimewaletea wamama Cherangany milioni 1, na mimi najua naibu wa rais, Papa wa Roma wanakuja hapa. Na wanakuja kwa sababu wamama wakienuka, hivyo ndivyo maisha inatakiwa kuwa.
Mama akisema anakupa lunch, anakupa lunch. Mama akisema breakfast, anafanya nini? Akisema dinner, anakupatia dinner. Ni sawa, si sawa? So hatuwezi kutishwa na hawa. Kwa hiyo kakimwa kele two terms for president. Watu ya Cherangany, nyinyi mnasema namna gani? Ameche onde eut ako olin biikab gaa. Amu kitinye bunik chemeche kotishanak, olechi eunek kole koro bichu. Mimi nikisema harambee, mnasema Siyoi two term. Harambee. Hiyo ichasikika, kimeche kot kokas bunyot kole mitei. Kase anan makasei? Omeche atieni? Kaitu gaa? Cherangany? Amwa anan mamwa? Amwa kokas bichu kole kimi, olechi eut kole koro bichu. William Ruto aende two term asiende? Ajenge Kenya asijenge? Sasa wacha niwaitie Wakenya, niite ama nisiite? Namuita kijana moja.